Basi El Sabri, habari?
Safi bwana, mzima.
Mzima kabisa. Mangush wanasemaje?
Tunashukuru kabisa sofa. Sasa hivi tuko kwenye CECAFA tena, kwa hiyo ni Mangush wa CECAFA.
Hongereni sana.
Ndio mambo ya kumaliza top 4, mnapata vitu kama hivi.
Mambo yanaendaje huko CECAFA? Hali ni vipi mpaka sasa?
CECAFA baridi ni kali sana, kwa hiyo makoti lazima yawe mengi, afu ukitembea kidogo.
Mnataka kuniambia Mangush mpo pale kileleni hivi mnayota baridi?
Yes, baridi kali, kwa hiyo na makoti, alafu ukitembea unavimba kidogo hivi. Yaani sio kama unavyotembea kawaida, ukitembea unavimba kabisa hivi.
Tuambieni kwanza mchezo wenu wa kwanza kabisa wa CECAFA kwenu kama Mangush ulikuwaje na mmepokeaje katika mwendelezo wa kuendelea kuhakikisha kwamba mnapata kile ambacho mnakihitaji ninyi kama Coastal Union?
Kwanza sisi tulipopata taarifa ya kushiriki CECAFA tuliona ukubwa na uzito wa haya mashindano, kwa hiyo tukajiandaa vizuri, na kwa bahati nzuri mchezo wa kwanza tumecheza tukafanikiwa kupata alama 3. Kwa hiyo zimetuweka katika ile mentality ya kujiamini zaidi, kwa maana kwamba oh yes, kumbe kimataifa we can. Yes, yeah. Kwa hiyo alama 3 ambazo tumezipata zimetusaidia zaidi na zimetufanya sasa tujione kwamba sasa kweli tunarudi kwenye ile standard ya Coastal Union ambayo tunaitamani au tunaitafuta au tunaitaka kwa muda mrefu sana.
Na mnaamini huu ni mwanzo mzuri kwa au ni yani kama daraja la nyie kwenda kushiriki vizuri katika michuano ya CAF Confederation Cup?
Yeah, yes, kwa sababu bahati nzuri opponents ambao tunakutana nao kwenye CECAFA kwa asilimia kubwa ama almost ni wale wale ambao tunakwenda tena kukutana nao kwenye CAF, isipokuwa tena ni kwa tunabadilika tu zile title ya CECAFA na ya CAF. Kwa hiyo kama tunamudu vizuri kwenye CECAFA, maana yake ni kwamba tunaweza pia kumudu vizuri kwenye CAF, hasa kwenye hatua hizi za mwanzoni. Kwa hiyo ndio maana sisi tunaona kwamba hii CECAFA itatuandaa vizuri zaidi kwenye kushiriki michuano ya CAF.
Basi sasa hivi mtashiriki michuano ya Kombe la Shirikisho Afrika. Hongereni kwanza, lakini maandalizi yenu kama Coastal Union ni kuhakikisha kwamba mnafanya vizuri na mnakuwa na historia nzuri ya mikaaji.
Maandalizi ni mazuri sana, na maandalizi uzuri wenyewe kwanza ni kwenye upande wa usajili. Tumeongeza squad yetu, tumeongeza watu ambao ni very competitive, watu ambao wamefanya vizuri kwenye ligi na sehemu walizotoka. Kwa mfano, tuna moja kati ya top class striker kutoka nchini Kenya, Abdallah Hassan, tumeshamalizana naye na sasa hivi yuko anashiriki CECAFA. Lakini ukiachana na hao kuna kina Mukrim, backline ambayo ubora hakuna asiyejua ubora wa central defenders kutoka visiwani Zanzibar. Mukrim amecheza Singida kule, kwa hiyo yuko vizuri. Lakini ukiachana yupo Harub, tumemtoa Malindi ambayo nadhani tumeintroduce kwenye CECAFA na wamefanya vizuri. Kuna top goalkeeper ambayo sisi tunaona ni kama upcoming Tanzania One ambaye alicheza kule Mlandege mechi ya fainali na akaipa ubingwa timu yake. Sasa hivi tuko naye. Kwa hiyo unaona haya mapinduzi na mageuzi ambayo tumeyafanya ya kikosi chetu tayari inaonyesha kwamba kweli sisi tunaiandaa ama tumeiandaa timu kwa ajili ya kushiriki kimataifa, lakini si tu kushiriki isipokuwa pia kufanya vizuri.
Na draw itatoka leo?
Yes, draw inatoka leo na we are ready for that. Bahati nzuri ni kwamba sisi tumejiandaa kwa opponent yoyote ambayo tutaletewa.
Kwa mpo vizuri kabisa.
Tuko vizuri, tunashukuru. Kuanzia kwenye striking force yetu, holding midfield zetu na zile striking midfield zetu, halikadhalika mpaka kwenye goalkeeping huku na central defender zetu zote zote tumeshaziandaa kwamba jamani, kuna kitu kinakuja mbele. Kwa hiyo tunapocheza CECAFA huku ndio tunaanza kutengeneza profile yetu ya michuano ya CAF. Kwa hiyo tuko ready, we are ready kwa CAF, we are ready kwa kuweza kuwa finalist wa CECAFA ili kuonyesha sasa ukubwa wa klabu yetu, sio tu wa bla bla au maneno maneno tu, ni ukubwa kweli.
Basi umeniambia kwamba mmejiandaa vizuri mkianzia katika upande wa sajili. Tumeona mmeaga baadhi ya nyota, lakini kubwa zaidi tumeona nyota ambao walikuwepo kwa mkopo kama Haji Ugando, lakini kwa upande wa Ibrahim Majib pamoja na Crispin Ngushi. Pengine tuone mwendelezo wa thank you katika klabu ya Coastal Union ama ndo mmekwama kabisa hapo?
Ano, tumeshamaliza kwenye upande wa hizi thank you, kwa maana ya kwamba sasa tunachofanya ni maingizo tu ya wale ambao tumewasajili au yes, kwa wale ambao tumeshawasajili sasa ni kuwa introduce. Tunachofanya sasa hivi sisi ni kuwa introduce wale ambao tayari tumeshawasajili. Wale ambao tumeshamalizana nao tumeshamalizana nao. Kwa hiyo sasa hivi kinachoendelea ni hiyo kuwa introduce wachezaji wetu wapya.
Na mna wachezaji wangapi wa kimataifa katika kikosi chenu kwa msimu huu hapa?
So far kuna wachezaji takriban 8 ambao ni wa kimataifa. Wachezaji takriban 8 wa kimataifa na ni wa kariba ya kutoka Kenya, Kenya tuna wachezaji kama takriban wawili, tuna wachezaji wa Kongo takriban wawili, kuna mchezaji Waganda wawili, unaona, alafu na wa nje ya sehemu hizo tunao kutoka Mali, tunao kutoka Cameroon.
Umeniambia thank you, umemaliza. Lawi tunamuona bado yuko, lakini kuna taarifa hapo katikati zilizuka kwamba Simba wamemsajili. Vipi kuhusiana na sakata la Lawi? Limekaaje? Bado ni mchezaji wa Mangush ama kuna sehemu nyingine tumuone akielekea kucheza?
Lameck Lawi yupo na Coastal Union CECAFA. Kwa hiyo haukuona thank you kwa sababu yeye ni miongoni mwa wachezaji ambao wanatakiwa kuendelea kubaki kwenye kikosi, na he there yupo kwenye CECAFA, na nadhani kwenye hizi mechi mbili zilizosalia unaweza ukamwona pia uwanjani, si ajabu.
Lakini semaji, hatujamuona akicheza katika mchezo wa kwanza wa CECAFA, alikaa jukwani.
Aya, sio yeye tu, kuna wachezaji takriban wanne watano hivi hawakucheza na ni kwa sababu wamechelewa kuwasili kambini, na Lameck Lawi ni mmoja kati ya wachezaji ambao hawakucheza mchezo wa kwanza kwa sababu wamechelewa kufika kambini, lakini kwenye hii michezo mingine mwalimu ana uhuru wa kumtumia.
Sasa ilikuwaje Simba wakaja akasema kwamba tayari wameingia makubaliano na Lawi?
Unajua haya mambo hayazungumzwi tu ukweli wala hayawekwi tu bayana, lakini sisi na Simba, alafu sisi na Simba hatuna tatizo tena, tumeshamaliza na Simba the day pale ambapo tuliwaambia wenzetu kwamba we are no longer on this business na tumeicancel hii business na kila mmoja akaendelea na harakati zake. Kwa hiyo huku ndani hakuna ambacho kinaendelea baina yetu sisi na Simba. Hakuna kitu ambacho kinajadiliwa labda sisi na Simba. Tumeshamaliza biashara na Simba na imeshakwisha, na wao Simba wanajua kwamba biashara imefanyaje, imekwisha. Isipokuwa huku nje ndio unasikia kuna vuta ni kuvute za maneno na nini, lakini sisi na Simba tulishamalizana kwenye hii biashara na kila mmoja sasa hivi anaendelea harakati zake. Lameck Lawi yuko mchezaji wa Coastal Union, anaendelea kubaki Coastal Union, na umeona Simba wameenda zao kuweka kambi huko, wanaendelea na program zao na wachezaji wao ambao wamewasajili. Au umemwona akiwepo kule Misri?
Hapana, ila nilisikia huenda na klabu fulani hivi ana ofa ya klabu ya nje. Ni kweli?
Wewe mara ya mwisho Lameck Lawi umemwona wapi?
Nimemuona katika uwanja wa Mwenge hapa na Coastal Union.
Akiwa na nani? Sasa kuna jambo gani tena?
Semaji, tumalizie na hili. Msimu uliopita mmemaliza katika nafasi 4 za juu, na kwa sajili ambazo mmefanya msimu huu, mna imani kabisa katika msimu huu mpya unaenda kuanza mtamaliza katika nafasi 4 tena za juu?
Plani ya kwetu sisi ni kushiriki michuano ya kimataifa kwa misimu mitatu mfululizo. Kwa hiyo hatuwezi kushiriki michuano ya kimataifa kama hatumalizi kwenye nafasi zile nne za juu. Na kwa sasa hivi hatujui kama Tanzania tutapewa tena nafasi nne au tutarudi kwenye nafasi mbili zile. Kwa hiyo uhakika pekee wa kutufanya sisi tuweze kushiriki michuano ya kimataifa ni kumaliza kwenye nafasi mbili za juu. Kwa hiyo plani ya msimu huu unaokuja ambao nataka kuanza ni Coastal Union kumaliza either kwenye nafasi ya kwanza au kwenye nafasi ya pili. Hatuzungumzi ya kwanza kwa maana ya ubingwa, tulitoa hili neno ubingwa kwa sababu hatutaki kujiweka kwenye hiyo pressure ya ubingwa. Lakini tunachohitaji nafasi ya kwanza au nafasi ya pili.
Sawa, hebu uambie waahidi mashabiki wa Coastal Union chochote kuhusiana na michuano hii ya CECAFA ambayo inaendelea.
Wanamangush Coastal Union, tumeamua kurudisha heshima yetu kama klabu kongwe, kama klabu ambayo ilikuwa na heshima kubwa sana miaka mingi iliyopita, na moja kati ya heshima hizo kubwa ni pamoja na kuchukua makombe makubwa kama haya ya CECAFA. Kwa hiyo ili tuzidi kujiona ama kusema kwamba sisi ni wakubwa, maana yake ni lazima tu own makombe makubwa kama haya. Ninachoambia wana Coastal Union, sisi ni klabu kongwe, sisi ni klabu kubwa. Ukubwa wetu unatokana na kushiriki makombe makubwa kama haya CECAFA, lakini tunaweza tukawa na heshima zaidi kama tukia own ama tukiwin ama tukishinda makombe makubwa kama haya. Kwa hiyo tupo Dar es Salaam kushiriki CECAFA kwa ajili ya kushinda CECAFA ili turudishe heshima yetu ambayo kwa miaka mingi sana imepotea.
Shukrani sana na kila la heri.
Okay, asante sana. Unatengeneza Mkwakwani. Kwenye issue ya mechi zetu za kwa wapi samaki uwanja unatengenezwa na hauwezi kukamilika on time.
Asemaji, tukitazama pia uwanja wa kwenu wa Mkwakwani ni kama tayari upo kwenye matengenezo. Vipi kwa upande wa kikosi chenu msimu huu, tuone mkichezea wapi mechi zenu za nyumbani?
Ni kweli matarajio yalikuwa ni ukamilike on time ndani ya miezi michache sana ili tuweze kuutumia kwa ajili ya michezo hii ya kimataifa, lakini kwa namna matengenezo yanayofanyika au marekebisho yanayofanyika, hatuwezi kuwahi uwanja wa CCM Mkwakwani kwa ajili ya matumizi ya michuano ya kimataifa.
Lakini pia hatuwezi kuwahi katika mechi za awali zile. Kwa hiyo lolote lile linaweza likatokea. Kwa bahati nzuri, lakini sisi michezo yetu mingi sana ukiondoa CCM Mkwakwani, uwanja wetu wa pili sisi ni Arusha, Sheikh Amri Abeid kule. Lakini ukiachana na hiyo, bahati nzuri jiografia ya Tanga iko karibu sana na mipaka ambayo ni ya kimpira, kwa maana tuko na Dar es Salaam ambayo Dar es Salaam sasa hivi tunajua viwanja ni vingi sana. Kuna Chamazi kwa maana Azam Complex kule, lakini pia alikadhalika sasa hivi tuna uwanja wa KMC Mwenge hapa. Ukiachana hiyo kuna Taifa na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tutatumia uwanja gani? Hicho ni kitendawili ambacho kitasubiri wakati ukifika, lakini one of the two, kama sio CCM Sheikh Amri Abeid kule Arusha, basi itakuwa ni viwanja vya hapa hapa jijini Dar es Salaam, kwa sababu ndio mikoa ambayo tuko nayo karibu, ambao mashabiki wetu wanaweza kufika, wanaweza kuja kuipa support timu yao.
Kwa hiyo pale tu ambapo mtajua kwamba mtatumia uwanja gani, tutegemee kuona taarifa kutoka kwenu kwamba mtakuwa mkitumia uwanja gani.
Yes, na hili ni baada ya soon tu, kwa maana ya kujaribu kuangalia matayarisho yale ya uwanja wa CCM Mkwakwani yanaweza kuwa tayari mpaka kuanzia lini. Tukifahamu hilo, basi na sisi tutaset kalenda zetu vizuri na tutawafahamisha watu.
Sisi tuwatakie kila la heri.
Asante. Kuhusu swala la uwanja gani tutatumia itategemea sasa na matumizi na kwa sababu ni viwanja viwili tu ambavyo tunaweza tukavitumia. Kama si Sheikh Amri Abeid Arusha, basi itakuwa ni viwanja vya jiji la Dar es Salaam. Kama si Chamazi, basi itakuwa ni KMC Stadium Mwenge hapa. Okay, asante.
TV3. TV3. Game on.